Mkutano wa wadau wa sekta ya usafirishaji unaoihusisha nchi ya Zambia unafanyika kwa siku mbili katika mji mkuu Lusaka. Mamlaka ya usimamizi wa bandari Tanzania na wadau wa sekta ya bandari nchini Tanzania wanahudhuria mkutano huu muhimu unaohusisha taasisi za sekta ya uchukuzi katika ukanda wa nchi za kusini mwa Afrika. Mkutano huu maarufu kwa jina la Zambia Land Linked Forum umefunguliwa na Waziri wa Usafirishaji wa Zambia, Mheshimiwa Frank Tayali, ambaye ameelezea nia ya serikali yake kushirikiana na nchi zote jirani katika usafirishaji wa shehena kutoka na kuingia Zambia ili kukuza uchumi wa nchi hiyo na kutumia vyema fursa zilizopo, hasa rasilimali za madini. TPA inashiriki katika mkutano huu kama mdau na mmoja wa wadhamini wakuu, ambapo imepewa fursa ya kutoa mada iliyowasilishwa na kaimu meneja masoko Bi Lydia Malia.
Tanzanian ports will continue to play an important role in linking the regional expansion hinterland to the international markets, and TPA ports are being developed to compete effectively and finally lead the regional maritime trade and logistics services to excellence.
Balozi wa Tanzania nchini Zambia, Mheshimiwa Hassan Simba Yahaya, ambaye amehudhuria mkutano huu na kumwakilisha Katibu Mkuu wa Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, ameelezea umuhimu wa mkutano huu kwa nchi ya Tanzania.
Kwa kweli hii ni fursa kubwa, na niseme isiwe tu kwenye ushiriki kwa sababu ya biashara ya huduma, lakini pia ni fursa kubwa ya uwekezaji. Wito wangu, kuna masuala ya uwekezaji ambao tunauvutia nchini kwetu, lakini pia zipo fursa za biashara na wawekezaji kutoka Tanzania kuweza kufanya katika nchi kama Zambia. Ambacho nimejifunza katika kipindi ambacho nimekuwa balozi hapa Zambia ni kwamba wawekezaji wa Tanzania ambao wako Zambia ndio kichocheo kikubwa cha huduma za uchukuzi kufanyika kupitia bandari ya Dar es Salaam na korido yetu kwa ujumla.
Rais wa Chama cha Mawakala wa Forodha Tanzania TAFA Bwana Edward Urio amesema jitihada zilizofanywa na serikali ya Tanzania katika kuimarisha sekta ya bandari zinahitaji kuungwa mkono na wadau wote ili kuongeza shehena zaidi zinazopita katika bandari za Tanzania.
Kwa maboresho ambayo yanayoendelea na utaratibu wa vifaa ambao unaofanyika, ni matumaini yetu kwamba tunaenda kufungua ukurasa mpya wa ufanisi na utendaji mzuri wa bandari yetu kwa kuwahudumia wateja wanaoizunguka bandari hii, ukizingatia nchi yetu imejaliwa kijiografia kuhudumia baadhi ya nchi ambazo zamani tulikuwa tunaziita landlocked countries, lakini platform hii mpya imebadilisha lile jina la landlocked countries kwenda kuwa kwa land linked countries. Niwapongeze sana TPA, nipongeze sana serikali ya awamu ya sita kwa kuweza kushirikisha wadau ambao wamekuja kwa wingi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunainadi bandari yetu kwa pamoja kwa ajili ya matumaini mema ya uchumi wa Tanzania.
TPA tumejipanga, kazi iendelee.